Ni usiku wa Agasti 16, 2020 katika bandari ya Mwanza. Hatua za mwisho meli kuanza safari zimekamilika na safari inaanza. Ndani ya meli shughuli zinaendelea, huku wasafiri katika daraja la kwanza, pili na tatu wakichukua nafasi zao. Asubuhi ya Agasti 17 mjini Bukoba kuna pambazuka, wana Kagera wakishuhudia safari ya kwanza ya meli iliyosimama shughuli zake Desemba 18, 2014 ikijulikana kama MV Victoria, lakini sasa imeanza kazi rasmi baada ya ukarabati mkubwa ulioibadili jina na kujulikana kama New Victoria Hapa Kazi Tu kwa gharama ya shilingi bilioni 22.7.
Kwa hiyo namshukuru sana Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya. Maana ukiangalia gharama zilizokuwa zinatumika kwa upande wa gari ilikuwa ni kubwa. Una mzigo mdogo lakini unatozwa hela kubwa, lakini kwenye meli unakuja bila shida, unaingia usiku, unakuja unafika asubuhi, unafanya mambo yako, una uwezekano tena wa kugeuza.
Vyumba ni vizuri kwa kweli, kila sehemu ni pazuri. Tiketi nimekata daraja la tatu la kati, kwa hiyo nimekuja nimekaa, lakini nimeenjoy sana kiasi kwamba nafasi zilikuwepo za kukaa na hauwezi kuchoka na safari.
Ni miaka 5 na miezi 8 sasa mji wa Bukoba ukikosa shughuli nyingi kiuchumi nyakati za usiku. Hivyo kuanza kwa safari za meli ya New Victoria Hapa Kazi Tu kunafungua milango ya mzunguko wa majukumu kwa saa 24.
Kwa ujio wa meli hii katika kipindi hiki, mji huu sasa unakwenda kufanya kazi masaa 24. Leo kuanzia saa 11 inaweza kuona watu wako katika viunga vya mtaa mbalimbali ya Bukoba. Kwa hiyo niwahakikishie mzunguko wa fedha, takriban watu 2000 watakuwa kazini kwa masaa 24. Abiria wanasafirishwa, bodaboda zipo kazini, mama lishe wapo kazini. Bukoba ile ambayo ulikuwa unasinzia sinzia mwisho.
Kuwasili kwa meli ni jambo moja na matumizi ni jambo jingine ambalo linatakiwa kuzingatiwa kwa madhumuni yaliyokusudiwa.
Usafiri Ziwa Victoria umerudi. Ndugu zangu, uchumi ni huu. Hii ni mali yetu, ni ya nyinyi wenyewe, muhakikishe kwamba mtaitunza.
Safari ya kwanza ya New Victoria Hapa Kazi Tu imekamilika, kutokea Mwanza kuja Bukoba.
Na tayari wajasiriamali wameanza kuchangamkia fursa.
Kulingana kwamba meli sasa hivi ipo imeingia, kwa kweli ni fursa nzuri sana. Unakuta transport ya lori inaenda kwa shilingi 10,000 ambayo tani moja ni 100,000.
Kwanza tani moja imekuwa na upungufu ni 27,000, na wakati kule kwenye fuso ilikuwa ni 100,000. Tumeshaiandaa kikamilifu kuitumia meli kwa sababu tumeshakuwa na wanafuu.
MV Victoria iliundwa ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 200 za mzigo, ingawa kutokana na uchakavu iliyokuwa nao isingeweza kubeba kiasi hicho cha mzigo, ambapo sasa gharama ya usafiri kwa daraja la kwanza ni 45,000, la pili ni 30,000 na daraja la tatu ni 16,000.
Wateja ama abiria waliokuwa ndani ya meli hiyo tayari wamekwisha anza kuondoka, ili hali boda boda sasa wakitumia fursa hii sasa kuwasubiri abiria katika lango kuu la kutokea katika bandari hii ya Bukoba. Kutoka hapa Bukoba, Nicolaus Makngaiza, Azam News.